Kanisa la Tanzania halijui cha kuomba, linataka kuombea adhabu inayokuja juu ya nchi. Nisikie Bwana asema hivi, mtapigwa na kila kitu kitaharibiwa kama hatutaomba kuandama kosa, ili kosa liondolewe, adhabu ifutwe. Kwa sababu kosa ni kuliacha agano la Bwana linalonenwa kila siku kutoka kwenye kinywa chake kuja kwa watumishi wake Tanzania. Anaposema nchi ya Tanzania ni nchi ya agano, kwa nini Watanzania tazama wanavyoishi? Wanaishi kama watu wasio na maagano, wanaishi watu kama na kwamba watu wanaoandama miungu yao, wanajiamulia mambo wenyewe, wamemsahau Bwana ndiye mwamuzi wa haki. Tunapoingia kuomba, tunapoombea nchi, hatuombi Mungu aondoe mafuriko, tunaomba kosa lililotengeneza adhabu liondoke, ndipo Mungu anafuta adhabu. Kwa hiyo kosa la nchi au kosa la kanisa ni kutokulijua agano la Mungu na wenyewe. Nasema hivi, kosa letu sisi wa Tanzania ni kutokujua agano lake na sisi na mapatano na kiapo chake na Tanzania. Hilo ndo kosa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha tena kwenye kipindi kingine ambacho Mungu ametupa neema tena ya kusimama ili kupata kujua yale ambayo anazidi kutufunulia kwa upendo wake na rehema zake. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama, na ukaribisha uendelee kufuatilia mambo haya ambayo Bwana anayatuma na kuyaagiza katika nchi yetu kwa vinywa mbalimbali vya watumishi na manabii wake wa kweli ambao yeye mwenyewe anawaamini na kuwapa hiyo dhamana. Kwa hiyo na mimi nimepewa neema hiyo kwa ajili ya kushirikiana kuliokoa taifa na kanisa na yale mambo ambayo Bwana Yesu anayafunua kwa ajili ya wanadamu. Mungu amefunua mambo ambayo nilikuwepo hapa siku chache tatu zilizopita nikikushuhudia mambo ambayo amenifunulia na kunionyesha kwa ajili ya nchi. Lakini anachotafuta ndani ya nchi ni kanisa lake. Kwa hiyo yako mambo ambayo watu wanapoendelea kusikia na kusikia huwa wanataka nini kifanyike. Na si watu tu, hata Mungu anapofunua mambo yanayoenda kutokea huwa anataka nini kifanyike. Ndiyo maana niko hapa tena kuyaleta mambo hayo kama jinsi Roho apendavyo kuyafunua ndani yangu, ili upate kuyasikia mahali popote ambapo wewe upo, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuombea nchi, kwa ajili ya kuombea kanisa. Lazima uwe unajua namna ya kuomba, si kuomba tu. Wengi sana tunafanya kosa ambalo tunafanya kuombea adhabu kuliko kosa lililotengeneza adhabu. Kwa hiyo leo yako mambo matano ambayo Bwana ameniagiza niyaseme hapa. Kiwa muda wetu utaniruhusu, maana yake utayasikia yote, lakini kwa neema ya Mungu yasipomalizika siku nyingine tutaendelea. Lakini yako mambo matano ambayo Mungu huwa anayaangalia juu ya nchi na juu ya watu wake. Mambo matano ambayo ndiyo yanapochunguzwa mambo hayo, anapoanza kufunua kuhusu adhabu na mapigo yanayokuja juu ya nchi hiyo. Mfano Tanzania, jinsi ilivyotajwa na Mungu. Moja, imetajwa ni nchi ya agano. Halafu mbili, imetajwa kubeba dhamana ya injili ya siku za mwisho kwa ajili ya ulimwengu. Lakini ndani yake Mungu anapoona mtembeo wa watu wake, anakuwa anaona mambo matano Yameachwa na wala hayazingatiwi. Kwa hiyo watu wanaposikia kuna adhabu wanakimbilia kuombea adhabu, hawaombei yale kuyaandama mambo matano ambayo Mungu huwa anayachungulia. Sasa ili uyajue ni mpaka usikie au ukae mbele zake. Watu leo hawataki kukaa mbele za Mungu ili kupokea hayo maelekezo. Wanainuka kwenda kulia na kuomba. Mambo hayo yanajikuta baada ya muda mfupi ile adhabu inatimizwa, na wengi kukosa majibu, wanabaki kusema tu tuliomba, lakini tunashangaa yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko hapa kukuonyesha mambo hayo na namna tunavyopaswa kuomba kwa ajili ya kuondoa adhabu ambayo tumepewa kama Tanzania, ambayo tumefunuliwa jinsi kama nilivyokuonyesha, nilivyoona kwenye klipu uliyosikia. Lakini Mungu anataka sasa tuombe kwa kuandama jinsi anavyotaka moyo wake. Jambo la kwanza ambalo Mungu huwa analiangalia ni agano lake. Agano ndilo huwa anaangalia, jambo la kwanza. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili, wana wa Israeli waliomba baada ya kuingia kwenye utumwa. Walikuwa utumwani, lakini hakukujulikana kama wako utumwani. Kwa hiyo utumwa ulipoongezeka, Biblia inasema wakalia, kilio chao kikafika juu mbinguni. Ukisoma ile Kutoka sura ya pili mstari wa 23 nasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Kwa hiyo alichosikia, alisikia maumivu yao, ndiyo aliyoyasikia. Kwa hiyo aliposikia maumivu, halafu akasikia na kilio. Ndivyo Biblia inavyosema. Inasema hivi, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake. Kwa hiyo watu wanapolia, mfano kwa wakati huu yako mambo mengi sana yanafunuliwa juu ya nchi. Mungu kupiga nchi, Mungu kuiadhibu nchi, Mungu kuharibu. Mungu anaenda kuleta mambo makubwa. Wengine wanafunuliwa mafuriko, wengine wanafunuliwa tsunami inakuja. Kama mimi nilivyoona hiyo tsunami imepanda na kuipiga nchi na kulipiga lile eneo ambalo nchi inalitegemea. Kwa hiyo watu wakasikia uchungu wa kulia. Sasa angalia, walipolia, kitu cha kwanza ambacho huwa anaangalia kwenye nchi hiyo kufuatana kilio kinacholiwa, huwa anaangalia agano. Kwa hiyo akiliangalia agano, kuna vitu vimefichwa ndani ya hilo agano vitakavyoondoa adhabu na kuondoa kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi sana wanalia kwa kuandama adhabu, hawalii kwa kuandama kosa. Kwa hiyo wanapolia, Mungu tuondolee adhabu. Wana wa Israeli walipolia, walilia ili waondolewe adhabu, lakini wakajikuta wamebaki kwenye kosa lile lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe hapa Yesu alichokuja kushughulikia. Yesu hakuja kushughulikia Adhabu, alishughulikia kosa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 ule mstari wa 18 na 20 unasema hivi: basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Mstari wa 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Mstari wa 20, lakini sheria iliingia ili kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Sasa angalia, ukisoma ule mstari wa 20 unasema hivi: lakini sheria iliingia ilifanyeje? Ili ilifanye kosa. Sasa ukisoma ule mstari wa 18 unasema hivi: basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Sasa angalia inavyosema, ni kosa ni adhabu. Kwa hiyo watu wanachopaswa kuomba, wanapaswa kuomba kosa liondoke ili adhabu ifutike, kwa sababu adhabu inaandama kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama kosa lisinge kuwepo, maana yake dhambi isinge kuwepo. Na kama dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mauti ni adhabu, utakufa ni adhabu. Kwa hiyo dhambi ilikuwepo, lakini sheria haikuwepo kuitambulisha dhambi ili itengeneze kosa. Kwa hiyo unapoona mafuriko, unapoona tsunami, Mungu anapotufunulia juu ya Tanzania, Tanzania itapigwa, wa jinsi pengine viongozi wanavyoenda wamemwacha Mungu, wanatumia mambo yao, wanatumia akili zao. Maana yake Mungu anapochungulia Tanzania anaona uovu, maana yake anafunua adhabu inayokuja. Kwa hiyo anafunua adhabu ya kupigwa kwa mafuriko, anafunua adhabu ya kupigwa kwa tsunami, anafunua adhabu ya kupigwa kwa njaa, anafunua adhabu ya kupigwa kwa vita. Kwa hiyo wewe unaposikia namna hiyo na kufunuliwa namna hiyo, tafuta kitu cha kwanza, agano lake. Ndani ya agano limeficha kosa. Kwa hiyo usiende kuombea adhabu, ombea kosa liondoke ili adhabu ifutike. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama watu wanaelewa. Nasema na wewe ambaye unakuwa unasimama kuomba Mungu, unaposikia pengine jumbe mbalimbali za watumishi wanaopewa neema kutoa taarifa kama hii, unaposikia jumbe kama hiyo, unakimbilia kuombea nini? Kwa hiyo Mungu anaposikia maombi yako, anasikia unaombea adhabu. Anapochungulia anakuta bado kosa lililotengeneza zile adhabu limesimama. Anasema okay, ukimaliza kuomba, cheki kinachotokea. Anafunua upya tena adhabu nyingine. Kwa sababu ukiangalia, hebu angalia wangapi nchi hii wamepita wakitangaza tubuni, tubuni, Mungu anaenda kupiga nchi, tubuni, Mungu anaenda kupiga nchi. Na kila mahali unasikia klipu za matangazo, watu wanakusanyana kuomba, wanakusanya kuomba. Wengine wanakwambia sisi tuko kwenye mfungo wa siku 40 tukiombea Mungu asipige nchi. Sasa angalia, tangu wameanza kufunga na kuomba namna hiyo, cheki kinachotokea. Kinachotokea Kila kukicha Mungu anafunua watu wapya kuonyesha adhabu inayokuja Tanzania. Kwa hiyo imefika mahali watu wakachoka kusikia, imefika mahali wengine wakaona kwamba ni vitu vya kutengenezeka, imefika mahali watu wakajikinai wakaona kwamba ni vitu vya kufikirika, kumbe ni halisi kabisa. Lakini wale ambao wanapaswa kuomba hawaombi sawasawa na Mungu anavyoangalia juu ya hiyo nchi. Kwa hiyo wanaomba waondolewe adhabu, hawaombi waondolewe kosa. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuja kuondoa kosa. Kwa hiyo dhambi inakuwepo, lakini akaweka damu na neema yenye kufunika dhambi, ili Mungu anapotazama anawaona watu wako ndani ya ile damu wamejificha, ijapokuwa dhambi iko juu ya hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapoingia kuomba, cheki kinachotokea. Sasa ngoja nikuonyeshe kosa ambalo Waisraeli walilifanya wakati wa Eli, ndilo kosa ambalo Tanzania mnataka kulifanya. Nasema hivi, nataka kukuonyesha kitu ambacho Waisraeli walifanya hilo kosa na Tanzania mnataka kufanya, na kinachosababisha ni watu kutokukaa mbele za Mungu ili wasikizishwe vitu ambavyo Mungu anataka wavisikie ili wajue kuomba. Kwa hiyo wanatafuta kila kitu watafuniwe, na watafunaji nao wanasubiri na wenyewe watafuniwe. Kwa hiyo ule uhalisia wa kimungu ili kuomba kwa ajili ya taifa likae salama, kwa ajili ya kuomba mambo yanayofunuliwa yaondoke. Kwa hiyo wanakuwa wanapoomba majibu hayatokei. Angalia kinachotokea, ndipo yanafunuliwa mambo, wanaonekana tunashindana kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Mungu huwa anaangalia ni agano. Kama Tanzania ni nchi ya agano, kwa nini tunaomba nje na hilo agano? Kwa sababu watu kinachowaponza, cheki, kuna ahadi ya kuwa wana wa Mungu na kuna kiapo cha mapatano ya kutembea na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukujibu ulichokiomba, huwa anatembea na kiapo, huwa hatembei na ahadi. Ngoja nirudie. Nasema hivi, Mungu anapotaka kuanza kutembea na watu au anapotaka kuanza kujibu maombi yanayoombwa eneo ambalo wapo wamesimama, huwa anatembea kwenye kiapo walichoapiana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, wakati wana wa Israeli wanalia kwa ajili ya ule utumwa, angalia kilichotokea. Mungu alienda kwenye kiapo. Kiapo maana yake agano lake. Kiapo maana yake agano lake. Alivyojiapisha, alijiapisha hivi: lazima wewe Ibrahimu, watu wako lazima wairisi nchi. Alipomaliza kujiapisha namna hiyo, akamwamuru Ibrahimu kutoa sadaka waweke agano.
Ukisoma Mwanzo 15 mstari wa 18, Biblia inasema siku ile Mungu akafanya agano na Ibrahim, akamwambia, nchi hii nitaupa uzao wako kutoka mto mkubwa mpaka mto Frati. Akamwambia hivyo kwamba nchi hii. Kwa hiyo akampa ile nchi kiagano. Sasa nisikilize, angalia alivyomwambia, akamwahidi. Angalia alivyomwahidi, akamwambia hivi, na mgeni yoyote atakayokuja kwako lazima atairiwe kama ishara ya agano. Kwa hiyo anapoomba kuandama jina la Ibrahimu wa Israeli, Ibrahimu aliyekuwa rafiki wa Mungu, lazima Mungu aje kwenye kile kiapo kama yuko kiagano huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anaposikia kilio kinaliliwa, watu wanalia juu ya nchi, wanaomboleza kwa ajili ya nchi yao isipigwe, analiangalia agano sawasawa na Kutoka 2:23 tuliyoisoma. Walipolia Mungu akaliangalia agano, maana yake akaangalia kiapo, ijapokuwa ni wana wa ahadi wameahidiwa na Ibrahim, wameahidiwa kutoka kwa Ibrahim. Ndio maana Biblia inasema mahali fulani, inasema hivi, si wote ni wana wa Ibrahimu, ijapokuwa ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo ni wana wa Ibrahimu, lakini si wote wana wa agano. Tunaenda sawa sawa? Najaribu kukuonyesha mambo haya jinsi ambavyo Roho Mtakatifu na mimi ananifundisha. Kwa hiyo anapoliangalia agano lake, anaangalia mapatano yaliyofungwa kwenye hilo agano, kama wanaendana na maombi wanayoomba kwa ajili ya hiyo nchi. Kwa hiyo anapoona kuna adhabu, maana yake kuna kosa ya kuliacha agano. Utajanielewa? Ngoja nirudie. Nasema hivi, Adamu aliapiwa na Mungu, akaambiwa hivi, usile, siku ukila utakufa hakika. Kwa hiyo akala. Mungu alipokuja kule Edeni akakuta kuna adhabu ya kuwa uchi, halafu kuna adhabu ya kufa. Tunaenda sawa sawa? Sasa cheki, ili Adamu aondoe kufa na arudishiwe vazi, ni lazima aondoe kosa lililosababisha awe uchi. Ngoja nirudi hapa. Huku naweza usinielewe, nitarudi baadaye. Ngoja nikufunulie hapa, nikuonyeshe wana wa Israeli walifanya kosa moja ambalo liligharimu nchi. Lakini angalia kosa hilo lilikoanzia, lilianzia kanisani. Kanisa tunaposhindwa kukaa sawa na Mungu, Mungu anachokifanya anatangaza adhabu juu ya nchi. Anatangaza adhabu juu ya nchi. Kwa hiyo kanisa linashindwa kuelewa wapi lilipopungua, na lenyewe linaenda kuombea nchi, Mungu aondoe adhabu juu ya hiyo nchi. Wanashindwa kujua kwamba walioko kwenye nchi hawamjui Mungu, kwa hiyo wanajua miungu yao. Kwa hiyo unapowaombea Mungu, ondoa adhabu, ondoa tsunami, ondoa mafuriko, ondoa vita, cheki, anaangalia sababu ya kuondoa hiyo adhabu, anakuta adhabu inawaandama watu wa nchi waabudu miungu. Kwa hiyo anakuja kwako tena, anakurudia ujue namna ya kuomba ili liondolewe kosa, halafu na adhabu iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja kuondoa kosa, cheki kinachotokea. Adhabu ya kifo ikaondolewa kwa wote ambao wanamwamini Yesu na kutembea naye. Kwa hiyo ilipoondolewa kosa la kutokutii, angalia, kwa mtu mmoja kutokutii, kosa liliingia watu wote wakahesabiwa adhabu. Kwa kutokutii mtu mmoja, kosa likaingia. Kwa hiyo kwa kutii mtu mmoja, kosa la kutokutii likaondolewa. Hatajanielewa. Nasema hivi, Yesu kama angeondoa dhambi, maana yake kosa lingekuwepo. Kwa hiyo kumwamini Yesu kusingekuwa na faida. Ndiyo maana anasema wote waniaminio mimi watakuwa na uzima wa milele. Maana yake hawatakufa milele. Kwa hiyo kosa ni kufa milele. Kwa hiyo kosa ni kutokutii. Kwa hiyo usipotii utakufa milele. Kwa hiyo ukitii maana yake hautakufa. Kwa hiyo Yesu alichokuja kuondoa, akaondoa kosa ili watu wote wanaomwamini watii. Kwa hiyo wanapotii hawatakufa. Kwa hiyo adhabu ya kufa haitakuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tunapoingia kuomba, tunapoombea nchi, hatuombi Mungu aondoe mafuriko. Tunaomba kosa lililotengeneza adhabu liondoke. Ndipo Mungu anafuta adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kosa la nchi au kosa la kanisa ni kutokulijua agano la Mungu na wenyewe. Nasema hivi, kosa letu sisi wa Tanzania ni kutokujua agano lake na sisi na mapatano na kiapo chake na Tanzania. Hilo ndo kosa. Kwa hiyo watu hawafuati lile agano, wanafuata zile ahadi. Sisi ni wana wa Mungu bana. Na wengine wanafika mahali wanasema sisi ni wana wa Mungu, kwa hiyo Mungu hawezi akatupiga. Sikia. Sikia wewe. Ukileta mchezo, Mungu haleti mchezo. Ukitania, Mungu hatanii. Kwenye kile kipande nilichokuambia nitakuja nikushuhudie mambo ambayo niliyaona na yule mtu aliyekuwa ananipiga kwa kutania, halafu na mimi narudisha kwa kutania, halafu nikirudisha kwa kutania yeye anaongeza, lakini kana kwamba anatania. Sasa leo siko hapa kukushuhudia hayo mambo yaliyoko nyuma niliyoyaona, ila niko hapa kukueleza namna tunavyopaswa kuomba, ili tunapoendelea kuomba kila mtu mahali paka alipo, lazima tuombe kuandama kitu gani na kitu gani tukiombee kiondoke juu ya nchi. Kwa hiyo mnapoinuka mnaanza kuinukiana, au watu wanainukiana viongozi, au viongozi wao kwa wao wanainukiana. Ujue kwamba wote wanapoona mambo yanayokuja juu ya nchi kana kwamba hayaleti solution, yanaondoa uhuru wao, maana yake ni adhabu kimungu. Kwa hiyo wewe unapoiona adhabu usishindane na adhabu. Tafuta lilichosababisha mpaka vitu hivyo viingie usivyovitaka wewe. Ndipo Mungu atakapoondoa kosa, kila kitu kinajiseti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe, Waisraeli waliomba lakini walipigwa. Waamuzi sura ya 2 ule mstari wa kwanza unasema hivi: kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi naliwaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami naliwaleta hata nchi niliyowapia baba zenu, nami nilisema milele sitalivunja hilo agano langu. Angalia alikowapeleka, nililoagana nanyi. Maana yake kwa lugha nyingine, nilioapiana na ninyi, nililoagana nanyi.
Sitalivunja. Halafu ule mstari wa pili unasema, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zibomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Kwa hiyo wao wakalivunja lile agano ambalo walipatana toka Misri, kwamba sasa naenda kuwakabidhi nchi mtakayokunywa asali na maziwa, mtalima mizabibu, mwenye kuharibu hata haribu, mtaingia kwenye nyumba msizozijenga, mtakula zabibu msizozilima. Angalia, na maboma yenu yatakuwa imara na kuta zako hazitabomolewa. Kwa hiyo hicho ndicho kilikuwa kiapo cha Mungu na wana wa Israeli. Kwa hiyo walipoingia kwenye nchi wakaambiwa shughulikieni hivyo vitu viondoke. Kwa hiyo wakalivunja lile agano la mapatano kushughulikia vitu ambavyo wameambiwa waviondoe. Sasa cheki Mungu alichokifanya, akawaambia mimi sitalivunja agano langu na ninyi kuwakataa msio wa Israeli, sitalivunja, ila kwa sababu ninyi mmeliacha agano, maana yake mmeacha mapatano tulivyopatana. Cheki kitakachotokea. Ukisoma ule mstari unaofuata anasema hivi, sitawafukuza hawa wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, watakuwa miiba mbavuni mwenu na miungu yao itakuwa tanzi. Kwa hiyo walipokuwa wanaona wanapigwa au Wafilisti wanainuka wanapigwa, ilikuwa ni adhabu ya kuliacha agano. Kwa hiyo kosa ni kutokutii walichoambiwa. Kwa hiyo lile kosa likatengeneza adhabu ya kushambuliwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wakiomba, walikuwa wanaomba adhabu waliopewa iondoke. Walikuwa hawaombi kuondoa kosa ili yatimizwe walioahidiwa wakiwa Misri. Ndiyo maana utaona hapa wanaambiwa hivi, mimi nalisema nanyi tokea Misri, naliwaleta tokea Misri nikawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki ule mstari wa mwisho unavyosema, halafu nikuonyeshe Samueli. Nimekuonyesha tu kipande cha kwanza. Tunapoomba, wewe hata unapoomba huku uliko, wewe kokote unakonisikia na unakonitazama, kitu cha kwanza Mungu huwa anaangalia agano. Halafu anapoliangalia agano, anakuja kwenye maombi unayoomba. Kama unaomba maombi ya kuondoa kosa ili adhabu uliyoisikia isikupate. Kwa hiyo akikuta unaomba adhabu iondoke, ananyamaza, anafumba na macho yake na masikio yake anaziba, anasubiri mtu atakayesimama mbele yake ili amuonyeshe kosa. Halafu huyo atakayesimama awaamuru watu kuliombea kosa liondoke, halafu adhabu iondolewe. Akimkosa mtu huyo, unashangaa ile adhabu inawapata. Sasa angalia ule mstari wa 21, sura ya 21 Waamuzi, ule mstari wa 23. Ngoja nisome ule mstari wa 25, unasema, siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe, sio machoni pa Mungu. Kwa hiyo kila mtu akaona ni mema mwenyewe machoni pake, sio ni mema machoni pa Mungu. Kwa hiyo kila walichokuwa wanafanya nje na Mungu, kwa sababu walikuwa wanajiamlia. Tunaenda sawa sawa. Hasa cheki kitabu kinachofuata, Samueli wa kwanza sura ya 2 Wakati Mungu alipoona Israeli haina mfalme, Mungu akaanza kutafuta nabii katikati ya uzao wa Israeli. Lakini cheki, utaona jinsi Mungu alivyokuwa anawainulia maadui. Utaona sura ya 6 Waamuzi, wa Israeli wanapelekwa mikononi mwa Wamidiani, wanaenda kuteswa, wengine wakajichimbia mashimo. Unaweza ukaona walivyopewa adhabu ya kuvunja hilo agano. Kwa hiyo walipoona namna hiyo na hakunako mfalme, watu wakaanza kuishi wanavyoona wenyewe. Kwa hiyo Mungu akaanza kutafuta nabii katikati, lakini ndani ya hayo mambo walikuwemo makuhani. Mmojawapo alikuwa anaitwa Eli. Eli alikuwa kuhani, lakini Biblia inasema hivi, angalia inavyosema ule mstari wa 27 unasema hivi: kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikukudhihirishia nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri, wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni pangu na kufukizia uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa nyumba wa mbali ya baba yako zabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke zabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Sasa ukisoma hapo utaona Biblia inasema hivi, jambo hili na kweli nilisema, lakini jambo hili liwe mbali nami. Sasa nisikilize. Ukisoma ukianzia mstari wa kwanza utaona Biblia inavyosema. Utamwona Elikana yule Hana akaenda akaomba naye akapewa mtoto. Na Biblia inasema hivi, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Kwa hiyo wakati Samueli anazaliwa, macho ya Eli ya ndani ya roho yake yalishakufa. Kwa hiyo akachagua wanaye bila maelekezo ya Mungu. Kama ambavyo Yesu naye alikuja akasema, mavuno ni mengi, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Kwa hiyo angalia, leo hatumuombi Bwana wa mavuno, tunaangalia muonekano wa mtu, jinsi alivyo na alivyosoma. Haujui kama ana roho, haujui ana kitu gani. Kwa hiyo akachaguliwa kwa macho ya Eli ya mwili, wale watoto wakachaguliwa. Kumbe wale watoto wana tamaa. Unaweza ukaelewa ninachokisema. Biblia inasema hivi, nao hawakuyafuata maagizo ya Bwana wala hawakumheshimu Mungu. Kwa hiyo wakaanza kula sadaka za Bwana zinazoamuliwa na Israeli, zilizoamuliwa na Mungu kutoka kwa Israeli. Biblia inasema wakaanza kulala na wanawake waliokuwa wakisimama malangoni pa hema ya kukutania. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kama mpaka sasa hivi uzinzi umetawala madhabahuni. Kwa hiyo maana yake watu wamekufa macho. Kwa hiyo ni vigumu sana kuomba kwa kulijua kosa lilipo. Bwana Yesu asifiwe. Na kueleza hiki kitu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Kwa hiyo Mungu, angalia, ugomvi umeanzia kanisani. Kwa hiyo ahadi za Mungu akamwambia Eli, lazima watoto wako watakufa. Kwa hiyo Mungu akaanza kutafuta sababu ya kuua watoto wake. Angalia kilichotokea. Kosa likaiambukiza nchi nzima. Nchi ikaingia kwenye adhabu. Lakini wanaotafutwa ni watu wawili tu waliokosea kanisani. Kwa nini? Kwa sababu Eli Alipopelekewa ujumbe hakuomba kwa kuandama kosa na kuliacha agano. Ukisoma sura ya 4, Biblia inasema ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli. Sura ya 2 ni agizo la adhabu inakuja. Kwa hiyo sura ya 3 ni Samueli anaanza kukua ili aje atumiwe na Bwana kuwa nabii, kuwaongoza watu wamwende Mungu kuandama makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Waisraeli wanaenda kupigana vita, hawakuenda kupigana vita, hawakupaswa kupigana vita. Kwa nini? Walipaswa kumtafuta nabii ili awaambie cha kufanya, kosa liondolewe, ili Wafilisti kama adhabu waondoke. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, wakati Waisraeli wanaenda kupigana vita, angalia Biblia inasema hivi, ikawa siku zile Wafilisti walikusanyika ili kupigana na Israeli, nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri, nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli, nao walipigana. Israeli akapigwa mbele ya Wafilisti, wakawaua watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani, wapata watu 4,000 wakafa. Lakini angalia, kosa limeanzia kanisani. Nasema hivi, kanisa lisipojua kuomba, adhabu iliyotangazwa lazima nchi itaingia kwenye hiyo adhabu. Ugomvi huu kati ya kanisa na Mungu unaendelea. Israeli anaendelea na maisha yake, na anajua kabisa kwamba kile ikifika siku ya Sabato anapeleka sadaka. Lakini kulikuwa na makuhani waliokuwa wanatumia sadaka hizo hizo kujinenepesha na kufanya mambo yao. Kwa hiyo likaingia kosa. Lile kosa likatengeneza adhabu ya kupigwa nchi nzima. Kwa hiyo kanisa waliokuweko ndani na wenyewe hawakujua kuomba. Mungu akamwambia Eli, kwa nini uliheshimu watoto wako? Maana yake ulipaswa kujua ninachotaka juu ya hawa watoto, ili nisije nikapiga nchi nzima. Kama kanisa la Tanzania halijui cha kuomba, linataka kuombea adhabu inayokuja juu ya nchi. Nisikie Bwana asema hivi, mtapigwa na kila kitu kitaharibiwa kama hatutaomba kuandama kosa, ili kosa liondolewe, adhabu ifutwe. Kwa sababu kosa ni kuliacha agano la Bwana linalonenwa kila siku kutoka kwenye kinywa chake kuja kwa watumishi wake Tanzania. Anaposema nchi ya Tanzania ni nchi ya agano, kwa nini Watanzania, tazama wanavyoishi, wanaishi kama watu wasio na maagano, wanaishi watu kama na kwamba watu wanaoandama miungu yao, wanajiamulia mambo wenyewe, wamemsahau Bwana ndiye mwamuzi wa haki, wanajiamulia wenyewe. Kama leo Tanzania inaamua kwa vitu vyake vyenyewe kutatua mambo mazito yaliyoko kwenye nchi yanayoyumbisha nchi, na pengine mpaka kuingia kwenye gharama, pengine wengine kujikuta wanaingia pabaya. Kwa nini wanayaamua kwa akili ikiwa Bwana anasema Tanzania ni nchi ya agano? Maana yake kama mnajiamulia wenyewe, mkiona suluhisho kwamba wengine wanafika mahali wanasema tutaandamana. Sikia, kuandamana sio suluhisho. Suluhisho ni kanisa lijue namna ya kuomba ili kosa liondolewe. Kwa hiyo lazima tulitafute agano. Usijihesabie haki kwa sababu unamwabudu Yesu Jumapili unaenda kanisani. Biblia inasema hivi, Mungu ni wa wote wenye mwili.
Lakini Biblia hiyo ikasema kwamba siri za Bwana zina wale wamchao. Kwa hiyo wasiomwabudu Mungu na wenyewe ni wa Mungu. Okay. Lakini yanapokuja mambo ya utatuzi hayategemei kwa sababu unamjua Mungu. Yanategemea kiwango cha ufahamu unavyofahamu kuhusu kosa lililotengeneza adhabu unayoisikia. Hicho ndo kinachoamua. Kwa hiyo hawa ndugu walipoona adhabu ya kifo kinakuja kutoka kwa Wafilisti, walikimbia kwenda vitani. Hawajui kwamba vita hiyo ilipaswa ipiganwe na mfalme. Kwa hiyo kama Biblia imesema Israeli hakukuweko siku hizo, hakukuweko mfalme. Kwa hiyo waliongozwa na nani kwenda vitani? Kwa sababu Wafilisti walikuwa na mfalme wao. Je, Israeli walienda kupigana na mfalme yupi? Kwa sababu Bwana naye hakuwa katikati yao. Kwa nini? Maana wamelivunja agano lake. Anasema nalisema msifanye hivi, lakini kwa nini hamkufanya haya? Biblia inasema akawaambia, sitawafukuza hawa Wafilisti, watakuwa miba mbavuni mwenu. Kwa hiyo maana yake hawakupaswa kwenda kupigana vita, walipaswa wamtafute Mungu ili wafanye mapatano, ili Mungu awaondoe Wafilisti mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoenda kupigana, cheki, wakati wanapigana Mungu anaandaa nabii mwenye kuambia acheni kupigana, nendeni madhabahuni mkalie, mtengeneze, muondoe kosa. Kwa kuwa Samueli alikuwa mdogo, angalia kilichotokea. Wakabeba, walipopigwa watu 4,000, wakafuata sanduku la agano. Walipolileta sanduku la agano, walikufa watu wengi zaidi na sanduku likaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Walipoondoa sanduku la agano, Sauli anakuja kutawala kama mfalme. Mungu hayuko juu ya nchi. Kwa hiyo Sauli akaanza kutumikia adhabu iliyosababishwa na kanisa kutokujua jukumu na yale yawapasayo kutenda. Okay. Leo tunapoona utawala uliopo unapita kwenye mpito kama huu, utawala uliopo unatangaziwa adhabu, utawala uliopo tunaona mapigo ya Bwana yanakuja kwenye utawala uliopo. Shida sio mtawala aliyopo, na wala usijidanganye kumnyosha kidole mtawala aliyopo. Jua kwamba kanisa tumeliacha, sanduku limeondoka. Kwa hiyo sisi kanisa ndo tunapaswa kujua kosa letu ni lipi, ili utawala uliopo ndio utakaoamuliwa na agano na sanduku litakaporudishwa. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipa zamana hii, na watu wako nimesema kila ambacho leo umenipa, na wachache na wengi wameanza kujua kosa letu liko wapi linalosababisha adhabu hii tunaoiona juu ya nchi kila kukicha inafunuliwa. Na tumejikuta Mungu, sisi wenyewe kama kanisa tunashindana na serikali yetu, tunashindana na viongozi wetu, tukiwaona kana kwamba hao ndio wabaya. Mungu, tunakuomba kwa rehema zako wafunulie watu wako akili ili wapate kuelewa na maandiko na neno lako lipate kuingia katika mioyo yao, na Roho Mtakatifu awashuhudie kosa letu kama kanisa ambalo tumefanya nchi hii kwa wakati na utawala huu uliopo kuingia kwenye adhabu zinazotajwa. Mungu, tunaomba msaada wako, uturudie tena kwa rehema, upate kuturehemu kwa njia ambazo umeziweka katika Kristo Yesu. E Mungu, katika jina la Yesu, Ninaomba kwa ajili ya Watanzania, ninaomba kwa ajili ya rais wangu, ninaomba kwa ajili ya majeshi yaliyopo, ninaomba kwa ajili ya watu wote, wageni na wenyeji, wanaoingia na kutoka. E Mungu, dumisha malango ya nchi yasije yakafunguliwa mpaka tutakapojua kosa letu liko wapi kama kanisa. E Bwana, ninakuomba utupe tena nafasi nyingine ili tuweze kujulishana siri zilizoko kwenye moyo wako na jinsi unavyotaka sisi tuweze kurudi kwa toba ambayo Bwana unaitaka kwa ajili ya kulingana juu ya nchi nzima. E Mungu, ninaomba unipe nafasi siku nyingine ili niendelee kusema yale ambayo unanipa ndani ya moyo wangu. Katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu Bwana, kwa kuwa watu wako umependezwa wapate kujua siri hizi ili wapate kukuijilia kwa kuliandama kosa, ili uweze kutuondolea adhabu iliyoko juu ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nipe nafasi nyingine nipate kurejea tena ili kuendelea kuonyeshana yale ambayo wewe unayafunua. Leo tumeangalia kitu cha kwanza unachoangalia ni agano, lakini Bwana, inadhihirisha wazi kabisa Tanzania agano tumeliacha, tumebakiza kutembea na ahadi tu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, tukijivuna na kujihesabia haki, lakini tunashindwa kutatua mambo mazito yanayotaka kulikumba taifa. Inadhihirisha wazi kabisa kwamba Bwana, tuko nje na hilo agano, ndiyo maana adhabu kubwa inataka kuja. Bwana, tupe nafasi tena na kibali na wale wote wanaosimama mbele zako. Bwana, ninawaombea popote walipo ndani ya Tanzania na walioko nje ya Tanzania. Mungu, ninaomba nafasi hiyo upate kuwajalia na kuwafunulia siri zilizoko mbinguni zaidi, ili Bwana tupate kujua zaidi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umetoa kibali kingine. Baada ya muda nitarejea tena, utanipa neema kuendelea kusema na watu wako kwa maelekezo namna ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Nitarejea tena kuendelea na mambo maina yaliyosalia. Kubarikiwa na Bwana.